Chu chu chu. Umeshtuka eh?
Kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Lengo limelonifanya mimi nije hapa, nimekuja kuchukua mzigo wetu, yaani namaanisha kibuyu chenye siri za kichawi. Nadhani unakielewa.
Kibuyu cha kichawi nimekuambia hapa sina. Naomba utoke hapa haraka sana uwezavyo. Mwanangu asije akatukuta hapa kazani mimi na wewe ni washirikina.
Kwa kuwa nimekuambia unipatie hicho kitu umeshindwa kukitoa. Sasa mimi nikwambia kitu kimoja tu. Nitakufanya vile ninavyoweza. Sawa? Na ninakupa adhabu kwa sababu umeshindwa kutoa, na nitaporudi kwa mara ya pili basi ujue nitakuua. Hiyo ni adhabu kidogo tu nimekupatia, na nitaporudi kwa mara ya pili hakika nitakuua.
Zo chu chu. Mama! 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 Msaada!
Yaani nimezunguka kila kona hii nyumba, sijaweza kuona kibuyu chenye siri za kichawi zaidi ya kuona hichi kitu tu ambacho hakina maana yoyote. Sijui nitamweleza nini mkubwa. Ah.
Zo chu chu chu. Mli hapo karibu jamani, naombeni msaada. Mama. Mama.
Vipi jirani?
Safi, tupo.
Nishakaribia hapa.
Ndio.
Vipi, mbona mawazo? Au jana usiku au?
Hapana jirani, nina mawazo makubwa sana, hususan mama yangu. Mama yangu ni mgonjwa, yuko ndani kalala.
Kwani kafanyaje? Nimewaacha, nimeona hapa asubuhi mnashika jembe mnaenda kulima. Kwani kumetokea nini jirani? Hem, tukae kwanza.
Asubuhi na mapema tumeamka na mama tunaelekea shambani. Mimi nimeshika jembe, mama kashika panga, tunaelekea shambani. Tumeenda shambani, nimefika pale mama anaanza kufanya shughuli nyingine. Nikabidi niende nikachanje kuni. Wakati nachanja kuni nimesikia sauti ya mama anapiga kelele, nilishindwa kuelewa ilikuwa ni kitu gani. Nimeenda mpaka sehemu mama alipokuwa kalala, nimemkuta mama amelala kabisa, haongei hata kuongea. Nimeshindwa kuelewa wala kujua amekutwa na kitu gani kwa yale mazingira ya lile pori.
Pole jirani. Mimi nilikuwa na wazo.
Ulikuwa na wazo gani jirani yangu?
Itakuwa mama yako kang'atwa na nyoka.
Ah.
Eh?
Ndara ndefu mwenyewe hapa. Ndara ndefu mwenyewe hapa. Ndara ndefu mwenyewe hapa.
Ndiyo mkuu, ni wewe.
Sasa kijana Kizi,
Naam.
najua ile hazina yetu umeshaipata. Uongo kweli?
Hapana mkuu, sio hivyo mkuu, sio hivyo.
Unamaanisha nini?
Kazi ulionipa mkubwa, mimi nimeenda, Nimezunguka shambani makoti na sehemu zote tofauti tofauti, nimeweza kumuona. Lakini mkuu, ile hazina kuwa nayo.
Unamaanisha nini?
Yaani sijaipata.
Umeishiwa nguvu? Nguvu nimekupa, lakini cha ajabu nashangaa unasema eti hujaipata ile hazina yetu. Unaonekana uko serious na kazi. Kumbuka kile kibuyu ndo kila kitu kwetu. Nilikuwa napenda sana kula nyama. Nilikuwa napenda sana kuenjoy. Nilikuwa napenda sana kulai. Sasa cha ajabu unaenda kushindwa sana. Unadhani sisi sura tutaziweka wapi? Kile kibuyu cha kichawi ndo kinahitajika kijana.
Hapo kidogo jirani umenifumbua katika kichwa changu.
Itakuwa
Nilikuwa nakaa nawaza vizuri sana. Na hilo ulilozungumzia kung'atwa na nyoka huenda ikawa sahihi. Na je, una lolote la kunisaidia juu ya hilo?
Mimi na la kukusaidia. Kwa sababu baba yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji hapo mwanzo. Sasa rafiki yangu nitakusaidia. Kwa mimi kupitia baba yangu najua mambo, yani madawadawa mengi tofauti tofauti. Wenda tukapata hiyo dawa ya nyoka. Takusaidia rafiki yangu.
Kwa hiyo nijiandae ili nipeleke sehemu ambayo walau tunaweza kupata hiyo dawa au ipo nyumbani?
Hapana, yani hapa tunaenda kwa mapolini huko. Yani hapa hapa sasa hivi.
Kwa sababu umeahidi kunisaidia kwa hilo, mimi nitakushukuru sana. Wacha niingie ndani nimtoe mama walau nimwache kalalala hapa au anapunga punga upepo, kisha tutaelekea kuichukua hiyo dawa. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Unaniangusha. Unadhani mimi nitaiweka wapi sura yangu? Unadhani sisi tutakaeje? Umeniangusha sana.
Mkuu, naomba unipe nafasi ya mwisho. Hakika nitakufurahisha mkubwa. Naomba unipe nafasi. Kwa sababu hata hizi tuzo za TBT na mimi nitapata tena. Naomba unipe nafasi mkubwa, mimi nitaweza tu. Nitakuletea hicho kibuyu cha kichawi. Naomba uniwie radhi mkubwa.
Nakuamini kijana, japo nataka kuniangusha kidogo tu. Kumbuka kipindi cha nyuma yule mama tumemtoa mbali. Tumemtoa Kizinda kule. Kizinda kule. Cha ajabu anataka kutudhalilisha. Anataka kutuangusha, kutuanika kama nyeti za mbuzi babu.
Nakuahidi mkubwa, mimi mchawa wako. Lazima utapata kibuyu. Lazima, lazima.
Jitahidi. Jitahidi.
Sawa mkubwa, naomba nikusumbue mkubwa.
Nenda bwana.
Msema zu cho cho cho.
Bwana, hebu toka, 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 toka.
Haya.
Toka bwana, toka.
Fanya haraka.
Haya sawa.
Zu cho cho cho.
Kwa yale yote unanitendea kule shambani, umeona hayatoshi, umeamua hadi kunifuata nyumbani kwangu. Lengo na mazumuni nataka nini sasa? Niueni basi, kuliko kwa mnanifanyia hivi, mnanitesa tu.
Kwa yale yote ulioamua kunifanyia kule shambani, umeona hayatoshi, umeamua kunifuata nyumbani kwangu ili uniendelee kunipa tabu. Si bora uniue tu. Kufa utakufa. Ila utakufa baada ya kutupatia kitu tunachokitaka, kibuyu cha siri za kichawi. La sivyo cha moto utaendelea kukiona. Sema awe. Wewe ni mwanamke mjinga sana. Kwa sababu hayo yote unataka kwa kuja tu hicho kibuyu. Na hata kama ukitoa hicho kibuyu bado tu nitakuua kwa sababu ni amri ambayo nimepewa na mkubwa. Awe.
Hakika mmezamiria kuniua. Nanyi kwa kuwa mmezamiria kuniua, kibuyu ninacho, lakini sitoi kibuyu. Siri zote naenda kuzimwaga hadharani kupitia hiki kibuyu, ili kuwa dunia itambue kuwa nyewe mnafanya maovu.
Una bahati sana mtoto wako anakuja. Na hii ngoma haichezwi na watoto. Inachezwa na watu wazima wenye ndevu kama sisi hapa. Sasa nakwambiaje? Hii ngoma itarudiwa kama Zuchu. DJ we, ongeza mdundiko. Nitarudi.
Ulikuwa usikie sauti ya mama?
Na nimeisikia. Itakuwa sawa mama yako, sasa mama yako kalala hapa.
Niko kule chini bondeni tunachukua dawa, nasikia sauti ya mama.
Hata mimi nimeisikia.
Sielewi haya mauzauza.
Ah, jamani hichi kijiji hiki.
Mama. Mama, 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 kalala kabisa.
Masumbuko, bila kupoteza muda, chukua hii dawa. Hii dawa hiyo. Ponda ponda, changanyia mama yako kwenye maji, umnyweshe.
Wewe ndiye sauti tumeisikia itakuwa ya mama yako.
Sawa, mimi ninashukuru sana Queen kwa msaada ulionipatia mpaka sasa hivi. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kujua tatizo linalomsumbua mama yangu. Ngoja nitwange twange dawa vizuri. Nenda huu umekaa pale kwenye kivuli, nitwange twange dawa vizuri, nimpatie mama yangu walau ajisikie vizuri, nitakuja tuongee zaidi. Sawa Queen?
Basi hamna shida.
Haya. Mama yangu, usijali utapona. Mimi ndo kijana wako wa pekee na kuhangaikia mimi. Ngoja nikaandae dawa nichemshe chemshe walau uweze kupata, labda sumu ya nyoka inaweza kupungua mwilini mwako.